Yes, karibu tena kwenye show. Ni siku nyingine tumekutana kitaani. Kama kawaida tunaendelea na ile show yetu ya kibabe inaitwa Kitaa na Wana, the number one show in town which make headlines here and there. Na leo kama kawa tumekuja kupiga story na mshikaji fulani hivi anafahamika kwa jina la Ace Black, ambaye ni mshikaji, ni producer, music producer. Kwa hiyo tunahitaji kufahamu vitu vile vitatu kutoka kwake. Baada ya mida mida tunafanya mwenyewe yetu. Bwana, mambo ni aje?
Fresh, mambo vipi?
Ah, fresh. Ya, tunahitaji kufahamu majina yako, wewe ni nani apart from Ace Black?
Oh, mi kwa majina naitwa Emmanuel Adam Mwabulanga. Hayo ndo majina nilopewa na wazazi wangu. Yaani Adam ni baba yangu, Mwabulanga ni babu yangu, ambao kama jina la ukoo. Lakini tukija kwenye kazi natumia kama Ace Black, yani ACE Black ya kawaida, najua unaelewa.
E bana, mshikaji anaitwa Ace Black, ni music producer ambaye anafanya poa sana katika game hili hapa. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Show hii hapa inaitwa Kitaa na Wana, ipo online kupitia Yambazi TV. Unaungana nami host wako anayefahamika kama Felix. Unaweza kumcheck Instagram kupitia lion_tz. Karibu sana kwenye bonge moja la show hili hapa. Ace Black, ningependa kufahamu una muda gani tangu umeanza katika game hili la muziki?
Oh, tukizungumzia kwenye muda, naweza kusema nina muda mrefu japo si sana.
No.
Ila kwa rasmi kabisa naweza nikawa na miaka kama tuseme ni kama 10.
Miaka kama 10. Na miaka hiyo 10 watu walikuwa washaanza kufahamu au before ulikuwa tu unapiga chumbani?
Yaani nikizungumzia hivyo, yani nimeanza kabla sijawa na studio, kabla yani napiga beat chumbani, nachukua beat na nakwenda kurekodi ule studio na ule chumbani na mixi, mambo yanaendelea.
Ah. Ah, okay. Na vipi wazazi walichukuliaje hili swala? Kwa sababu kuna baadhi ya wazazi wanachukulia kama vile ni uhuni. Wazazi wako walichukuliaje hii situation?
Unajua wazazi wa Kiafrika walivyo. Unajua wazazi wa Kiafrika wanaamini kutoka, yani mtu kufanikiwa ni kwenye elimu ya kidarasani zaidi.
Ya, kwenye kusoma, ya sure.
Umeshaelewa? Kwa hiyo siwezi kusema kama walipokea moja kwa moja au hawakupokea. Kuna upande walipokea, ila kuna upande hawakupokea. Ila nashukuru Mungu wakaja wakaelewa. Na ndio maana mpaka leo studio ipo nyumbani.
Na unawezaje kuhandle masuala ya familia na kazi, kwa sababu umesema studio ipo nyumbani kwako, labda kuna muda fulani hivi upo studio afu unahitajika kule nyumbani, inakuwaje hiyo situation?
Unajua katika kazi, unaofanya kazi lazima ujiwekee sheria.
Yeah.
Ushaelewa? Na ndio maana hata nyumbani kwetu hapa wanaelewa kama huyu sasa hivi yupo studio, yupo ana kazi anafanya.
Yeah.
Kwa hiyo shughuli za kinyumbani huwa zina muda wake na shughuli kama kazi za kwangu huwa zina muda wake. Kwa hiyo ikifika muda ambao natakiwa niwe nyumbani kufanya shughuli za kinyumbani, nafanya shughuli za kinyumbani. Lakini nikiwa na muda wa studio nafanya shughuli zangu za studio.
Kwa wala haina shida yoyote.
Hakuna shida.
Unaweza ukaniambia kwa nini umekuwa music producer na labda kwa nini usingefanya kazi nyingine yoyote apart from this one?
Unajua nini? Vitu vingine vinakuja automatically. Kwa sababu ukiniambia kwa nini umekuwa music producer, nitakwambia hicho ni kitu ambacho nakipenda. Umenielewa? Kwa hiyo ni music producer kwa sababu hicho kitu nakipenda. Before sijawa music producer nilikuwa ni MC, nilikuwa na rap. Kwa hiyo muziki upo ndani yangu. Nina produce, ninafanya mwenyewe, that's all.
Kwa hiyo wewe apart from kuwa producer ni rapper vile vile.
Apart kuwa producer ni rapper, afu vile vile ni accountant. Kwa sababu by professional mimi ni accountant. Yeah.
Very good. Na hivi kurekodi hapa ni kiasi gani?
It depends na aina ya rekodi unataka kufanya, kwa sababu unajua watu wengi wanaelewa kwamba studio watu wanakuja kurekodi muziki tu, lakini si kweli, kwa sababu tunafanya vitu vingi.
Ya kweli.
Tunafanya matangazo, tunaelewa, tunafanya muziki, na kwenye muziki kuna muziki wa aina nyingi.
Ah.
Kuna muziki mwingine unahitaji muda zaidi na nguvu nyingi zaidi na vitu vingine ambavyo vinakuwa ada kwa ambavyo vinaongeza gharama. Let's say niseme muziki kama wa gospel. Gospel inakuwa na vitu vingi kwa sababu gospel nyingi huwa wanapenda kwenda kufanya vitu vya live, magitaa, manini, manini. Lakini mtu akija ambaye ana rap, kila kitu tunamaliza mwenyewe.
Yeah.
Umeelewa? Sasa bei inakuja pale kwa sababu kwenye gospel nitasema kuna mtu anatakiwa apige gitara solo, yeye ako naye. Mimi namjua ni nani ambaye atakuja kupiga gitara solo. Sasa ikitokea Tunatakiwa tupige gitara solo au tuongeze kitu kingine ambacho mimi sina uwezo nacho. It means kwamba gharama itaongezeka kwa ajili ya kumlipa yule jamaa ambaye anatakiwa kuja kufanya hiyo kazi. Yeah.
Yes, kama unaungana nasi hivi sasa, show kwa hewa inaitwa Kitaa na Wana, ipo online kupitia Yambazi TV. Twende break fupi, tutarudi tutaendelea kama kawaida na show yetu ya kibabe. Stay tuned. Yes, karibu tena, tumerejea kwenye show on Kitaa na Wana na bado kama kawaida tunaendelea na show yetu ya kibabe. E bana, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Upo na mimi host wako nafahamika kama Felix. Karibu sana bwana Ace Black, ningependa kufahamu, je, una management yoyote labda upo under someone?
Hapana, sina management aina yoyote, yani mimi nasimama mwenyewe kama mwenyewe.
Na wala huhitaji?
Siwezi kusema kama sihitaji kwa sababu biashara yote inatakiwa iwe controlled, unaelewa eh?
Yeah, sure.
Kwa hiyo na sasa hivi mziki ushakuwa biashara na studio pia ni moja ya biashara. Kwa hiyo nikipata mtu ambaye anaweza akanimanage itakuwa vizuri, lakini sio ani manage for his benefit.
Yeah.
Mzee, mimi mtu anataka kunimanage mimi yani ni mwajiri mimi mwenyewe.
Yeah, kweli. Na unaweza ukaniambia ni kuhusiana na unawezaje kuhandle game kwa sababu tuna producers ni wengi afu na wengi wanafanya vizuri. Wewe una hii situation kwako iko vipi?
Unajua issue ipo hivi. Kwanza uamini unachokifanya. Kama mimi mwenyewe naamini ninachokifanya. Alafu kitu kizuri chochote kina changamoto nyingi. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya hizo changamoto.
Ah.
Unanielewa? Naangalia wenzangu wanafanya nini na mimi nifanye nini, niongeze nini ili niwe tofauti nao. Kwa hiyo kikubwa hapo najitahidi kuwa tofauti na wao.
Na ni producer gani ambaye wewe anakutisha zaidi? Yaani unasema bwana huyu vitu vyake anavyofanya huyu, mimi kwake siwezi nikaingia, ni nani?
Ngoja nikwambie hakuna producer anayenitisha. Lakini wapo maproducer ambao nawakubali wanachokifanya.
Na
Lakini hawajawahi kutokea producer ambaye ananitisha.
akiwemo kama nani unayemkubali?
Mimi namkubali producer yule ambaye kwa sasa hivi au kwa kipindi hicho anaenda. Na wakubali na producer wengi sana. Ila asilimia kubwa ni maproducer sana wa zamani kwa sababu muziki wa zamani na muziki wa sasa hivi tunaofanya ni tofauti.
Oh.
Ila tukiongelea kwa sasa hivi, producer gani ambaye unamwangalia, producer gani ambaye yani unamfuatilia ambaye anaenda sasa hivi ni wapo ambaye kuna jamaa mmoja anaitwa Yogo Beats kama unamjua.
Yogo Beats, yes.
Kuna mwingine anaitwa S2KIZZY ambaye sasa hivi naye yupo vizuri. Na wengine wengi, kuna jamaa mwingine anaitwa Fankisi, japo wewe humjui lakini pia nikimwongelea Fankisi, wanaofuatilia mziki, wanaofanya production wanamjua. Yeah.
Na hivi wasanii ambao wanakuja kurekodi hapa wanakuwa wa aina gani? Kwa sababu unakuta kuna msanii mwingine hasikii, ukimwambia imba hivi haelewi. Hivi hiyo situation wewe unakabiliana nayo vipi wakija wasanii wa aina kama hiyo?
Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja. Watu tunatofautiana na tunatofautiana kwa kila kitu, level, kutambua mambo, kila kitu. Na mimi niko hapa ili kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo mtu ambaye atakuja na changamoto yake kama unayozungumzia hapo, mimi naikabili changamoto yake na isiwe changamoto tena kwangu mimi, bali nimfanye yule mtu afanye kitu kinachotakiwa kufanya.
Kweli. Okay. Wewe unapenda kufanya kazi na msanii gani mkubwa hapa Bongo?
Yaani mimi napenda kufanya kazi na wasanii wote wakubwa Bongo.
Wote wakubwa.
Wote, mimi sichagui msanii kwa sababu mimi nafanya muziki wa kila msanii mkubwa ambaye anafanya.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo msanii yoyote atakayekuja wewe unafanya kazi.
Msanii yoyote yule atakayekuja mimi nafanya naye. Hakuna msanii eti nitasema huyu ndo namtaka nifanye naye, hapana. Mimi msanii yoyote yule, yoyote mimi natamani kufanya naye. Yaani yoyote kama anisikia akuje.
Na unawashauri nini wa producers ambao bado wapo chini sana, I mean hawana studio labda kubwa kama hii au vifaa kama hivi, unawashauri kitu gani?
Ushauri wangu mkubwa ni kuwa na subira alafu na kuongeza nguvu zaidi kwa kile unachokifanya. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sikuanza kama hivi, nilianza chini, sikuwa na kitu, sikuwa na chochote, lakini jitihada zangu zikanifikisha hapa nilipo. Lakini kingine, wasifocus kwenye kitu kimoja tu. Wafocus na vitu vingine ambavyo wanahisi wanaweza kuvifanya vikawaongezea kipato ambacho kitawafanya wao wafike pale wanapotaka kufika. Kwa sababu mimi nikizungumzia studio yangu nimeipataje, siwezi kuambia eti nimeipata 100% kwenye mziki.
Kweli.
Hapana, kuna vitu vingine ambavyo nimefanya na hivi kuichanganya na nini ndo nikapata hivi.
Na ni challenges zipi unaziface wewe ukiwa kama music producer?
Da, challenge zipo nyingi. Unajua challenge kubwa sasa ya wasanii wengi sio waelewa. Nikizungumza sio waelewa, sio waelewa kwenye namna moja. Unaweza mtu anamsanii anakuja hapa, anaanza kwamba hii Ace, hebu tutengeneze ngoma aina fulani. Sawa. Mnatengeneza, mnatengeneza. Alafu unamwambia hicho unachokifanya sicho, fanya hivi kwa sababu kitu unachokitaka ndio kiwe hivi. Sasa hao wanakuwaga wabishi kinoma. Yaani wabishi mpaka kuna muda natamani hata niache, yani nisifanye hata kazi yenyewe, lakini tunaenda. Alafu kingine ni kwenye malipo. Wasanii wengine mwanangu jau kinoma. Mtu anakuja mnafanya kazi, sasa unajua sisi ni bado tuko chini, siwezi kusema na mimi nipo juu kwa sababu bado sijafahamika kihivyo.
Yes, yeah.
Wanaonifahamu watu wa mtaani kwangu na wengine ambao tushai kufanya nao kazi.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Sasa mtu anakuja, mimi bei yangu ni chini sana, lakini hiyo hiyo chini
Bado anakupiga.
malipo bado anazingua. Umeona? Alafu sasa akishaona hivyo, au wakati mwingine anakulipa, anakuomba data. Mimi sinaga noma kutoa data. Unampa mtu data, akishampa mtu data aenda kuimalizia huko alipoenda kuimalizia. Alafu anapoenda kuimalizia hakuna tofauti nilichokifanya mimi.
Kweli.
Ni vile vile mpaka nasikia sema hivi kuna kitu gani? Sawa, kazi nzuri ni ile kazi ambayo mnafanya watu wengi. Sawa? Lakini hebu mpe credit mtu ambaye alioanza. Unaelewa? Sasa hebu mtu aenda kule labda kafanya mtu fulani mkubwa. Sawa, katoa data yangu kwangu aenda kufanya kwa mtu fulani mkubwa. Sawa, akienda kufanya kwa mtu fulani mkubwa, nyimbo inatoka. Alafu unaweza kusikia mkubwa yule ndo kafanya, mimi sipo. Na hata akienda kwenye interview anaenda sasa hatuwezi kufika. Hizo ndo changamoto ambazo zingine za kawaida ambazo
Okay. Yes, this is Kitaa na Wana on Yambazi TV. Twende break fupi, tutarejea. Yes, tunarejea tena kwenye show letu la kibabe Kitaa na Wana, na tunaendelea kupiga story mbili tatu na Mr. Ace Black. Ni producer ambaye ana produce masuala ya muziki, na tupo tunafahamu vitu vile vitatu. Baada ya mida mida tunafanya maonyama yetu. Na Mr. Ace Black, ningependa kufahamu labda vipi kuhusiana masuala ya familia, una mke labda mtoto au namna gani vipi?
mimi na mke na mtoto. Mwanangu sasa hivi ni anatimiza mwaka mmoja na miezi 8.
Mmoja
Mwezi wa 10 hapo.
Ace Black, ningependa kufahamu kitu gani ambacho ukipendi kwa ma producers wengine?
Kitu gani ambacho sipendi kwa producer wengine? Kwenye tunapokuwa tuna producer
Kwenye kuproduce, yes.
kitu ambacho mimi sikipendi ni sampling. Nisiseme sampling, unajua kusample inaruhusiwa, lakini copy.
Copy.
Kucopy. Yaani kama mimi nipiga beat hapa, nyimbo ikatoka, alafu mtu akaichukua akaifanya kama vile vile, alafu akafanya kitu cha kwake. Hicho kitu ndio sikipendi.
Na vile vile ni producer gani ambaye alikufanya akakuinspire sana sana hadi leo hii ukawa na wewe ni music producer?
Kuna producer ambaye yupo hapa hapa nchini kwetu, alafu kuna mwingine yupo nje.
Ambao ni
Aloni inspire sana. Unajua mimi kiumri bado mdogo. Unaelewa? Lakini producer ambaye kwa Tanzania ambao alokuja kuni inspire zaidi mpaka nikasema naacha ku rap na hivi na mimi nakuwa producer ni Marco Chali.
Makochari,
Marco Chali ndio producer ambaye inspire sana, lakini mtu mwingine anakuja kuni inspire zaidi wa nje ni wako wawili. Kuna jamaa mmoja anaitwa Dr. Dre.
Dr. Dre,
Dr. Dre ameni inspire sana, alafu mwingine anaitwa DJ Mustard.
DJ Mustard. Hao wote sio wa kibongo bongo.
DJ Mustard na Dr. Dre si wa kibongo.
Yes, this is Kitaa na Wana. Kama unaungana nasi, show inaendelea, bado hujachelewa na ndo tupo tunataka atupigie masuala ya vinanda hivi nini, tusikie kodi mbili tatu ili watu wapate kumfahamu vizuri zaidi mshikaji, kazi zake anazofanya. Mr. Ace Black, sasa hivi nataka unipigie vinanda hivi watu wapate kusikia na wajue kwamba mshikaji ana kitu fulani, next time waje kwako.
Bwana mimi sikupigii kinanda ila nakupigia biti.
Unanipigia beat.
Kwa nini nikupigie kinanda? Pia vinanda wako wengi, alafu sio mpige kichwa kila mpiga kinanda ni producer.
Na okay.
Umeelewa? Sio kila mpiga kinanda ni producer. Mimi huwa ninatumia Natumia program au kwa kiproducer tunaita DAW.
Do.
DAW ni DAW, yani ni program ambayo inatumika kutengenezea mziki.
Ah,
Huwa natumia za nyingi, natumia kuna kitu kinaitwa Studio One, kuna kitu kinaitwa Cubase na zingine zingine nyingi. Ila zote napiga beat na mix vocal, nafanya kila kitu. Ila kwa sasa hivi ningependa nitumie FL Studio version mpya hii inaitwa FL Studio 20.
tumia do. Studio 20.
Yeah. Sijui ni kitu gani nitapiga, lakini tuangalie hapo hapo au umekasirika?
Ah, fresh tu. Bana, tuungane naye pamoja.
Kama hujakasirika basi vizuri. Au umekasirika? Kama nilivyosema kuna producer wanani-inspire, ila vile vile na kuna producer ambao nawasikiliza sana. Sawa, kwa sababu mimi napenda kufanya kitu ambacho international. Kama nikifanya nikija kwenye Afropop, napenda Afropop yangu international. Unajua sasa hivi ma producers wengi huwa wanakopi, wanafanya muziki ambao sio wa kwetu ili bado waende international. Lakini mimi napenda sana nifanye cha kwangu na cha kwetu niunganishe na cha international ili kiwe bora zaidi. Ila kwa sasa hivi nitapiga muziki ambao vijana wengi wanaupenda, vijana wengi hasa wanao rap.
Ah, okay.
Kwa hiyo nitapiga muziki wa aina ya trap beat.
Yes.
Kama nilivyosema, sijui ni kitu gani ambacho kipo kichwani mwangu, lakini kitakachokuja ndio hicho hicho. Au umekasirika?
Let's go sana.
Kama hivyo, ngoja nahisi melody hiyo itakuwa sawa.
Sasa ukiwa unaimba wewe, mimi naruhusiwa labda kurap.
Yoyote sawa, nimepata kitu hicho, lakini nahisi nitabadilisha piano. Huwa nikishapataga melody huwa naanza, yani hii ndio itakuwa kama main melody, alafu then huwa napenda kupiga drums ili drums zinipe feeling zaidi. Unaelewa eh? Maproducer wengi wanaelewa au msanii yote anakuwa anaelewa.
Hivi inawezekana uka make, yani uka produce beat bila kuwa na hayo masuala ya drums?
Nategemea kuna beat zingine hazina kick wala snare, inakuwa melody tu.
Yeah.
Yeah. Kitu kama hicho.
Na producer, hivi snare ndo kitu gani? Kwa sababu kuna clip moja nisikia, unasikia snare eh, ila snare wakaniacha mbali pale, sikuelewa ni kitu gani.
Snare ni sound ambayo ya drums, yani ile pa ndo snare.
Ah.
Ukiangalia hata kwenye zile live drums zile no kuna snare, yani ni drums husika hiyo.
Ah, yeah. Na okay.
Kitu kama hicho hiyo. Yeah.
Akina S2kizzy, sijui akina Abbah The Process nao wanafanyaga hivi hivi.
Kila mtu ana njia yake ya kufanya mzee.
Ah.
Naweza mimi nikapiga hivi, mwingine anapiga vile, lakini kama wote mnapata kitu kizuri ni kitu kizuri zaidi. Da, vipaji yenyewe vinachelewa kulodi kweli kweli, lakini utapata kitu ambacho kinatakiwa kupatikana.
Ah, okay.